Amen. Acha tupate nafasi kwa ajili ya kukaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha niseme usiku wa leo Mungu amenirehemu, Mungu amenihurumia na amezidisha tu huruma zake na rehema zake juu ya maisha yangu. Kwa hivyo yangu mimi ni kumshukuru, yangu mimi tu ni kumwambia asante, maana ni kwa hakika hakuna chochote ambacho hakika nimempea, hakuna chochote ambacho nimetenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila tu hizi tu huruma zake na rehema zake. Leo hii kama leo mambo yangu ama matendo yangu yangepimwa, Bwana Yesu apewe sifa, yaweze kuonekana, labda yangeonekana kwamba yafai.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama leo ingekuwa tu mambo yangu ambayo nimetenda leo ndio inaweza kunipea uhai, Bwana Yesu apewe sifa, labda ingeweza kunipea uhai, lakini leo imegharimu tu mkono wake Bwana, rehema zake Mungu na damu ya Yesu Kristo ambayo ndio inatutetea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nami wapendwa, nasema mimi nimeokoka usiku wa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana neno nasema kwamba rehema za Bwana ni mpya kila siku, na neno la Mungu inatufanya kuwa wapya kila siku, inaturenew kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hufanya kazi kila wakati. Kwa hivyo nasema ya kwamba mimi nimeokoka usiku wa leo, na kwa majina mimi naitwa Peter, ndugu Peter. Ninaomba na kanisa inaitwa Holy Home Church of Christ. Tuko na branch kule Ngong, ninashiriki huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pia niko chini ya mchungaji anaitwa Pastor Peter, ako na kanisa huko Dandora. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini zaidi ya yote, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo ni majina tu, tunayo jina kuu ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio jina ambalo liko juu ya kila majina yote. Maana Biblia inasema ya kwamba kila goti itapigwa na kila ulimi utafanya nini?
Utakiri.
Utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana.
Ni Bwana.
Kristo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usiku wa leo wacha niseme ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo Mungu ambaye tumekuja kutangaza, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo Mungu tumekuja kuabudu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndiye Mungu ambaye, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiye Mungu ambaye anaweza yote. Haleluya.
Amen.
Katika yale mambo ambayo kwa mwanadamu haiwezekani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuambie usiku wa leo, ndiye Mungu ambaye anaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiye Mungu ambaye yale ambayo yalishinda wanadamu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao walifika mwisho, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuambie, Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba yeye hana mwanzo lakini akaleta mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye hana mwisho lakini akaleta mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inatuambia kwamba wale walifika mwisho, Bwana Yesu apewe sifa, walipomgeukia, haleluya, waliposarenda maisha yao kwao, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu aliweza kuwapa mwanzo mpya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu aliweza kuwapa nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao walikuwa wamefika mwisho, Bwana Yesu apewe sifa, walipomgeukia Mungu, haleluya, walipoona ya kwamba maisha yao hawawezi, Bwana Yesu apewe sifa, walipoona ya kwamba hawana chochote, Bwana Yesu apewe sifa. Neno tuambia kwamba Mungu naye, Bwana Yesu apewe sifa, aliweza kuangalia, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu ashindani, Bwana Yesu apewe sifa, na chochote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ashindani na chochote. Kwa nini ulimwengu unaangamia? Sababu watu wanataka kushindana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Watu wanataka yaani wacha nikuambie, wanataka kushindana na Mungu. Watu wanataka washindane na dunia. Nayo dunia ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye ameiumba. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie sahi. Watu wanapambana na dunia. Na wengine unapata ya kwamba dunia imekataa kuwatolea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini? Maana dunia ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na iko mikononi wa Mungu. Na dunia Mungu ndiye huamurisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye huamurisha ulimwengu. Haleluya. Kwa hivyo akikataa, nikwambia kwamba yeye akikataa kuamurisha dunia, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha nikwambia kwamba hata ung'ang'ane na dunia, nataka nikwambia kwamba hakuna kitu itakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie Mungu akikataa, wacha nikwambie kuamurisha biashara zako, Bwana Apewe sifa. Nataka nikwambie kwamba utang'ang'ana na biashara lakini hakuna kitu itakutolea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Maana Biblia inasema ya kwamba, yani Biblia inasema ya kwamba tumtafute kwanza na haki yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usiku wa leo nataka nikwambie kwamba ukimpata huyu Mungu, ukipata Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, umepata kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo umepata maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo umepata your desire. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Umeona mwito wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umejua hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umeelewa na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeelewa na vile uliumbwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Yesu, Bwana Yesu apewe sifa. Umeelewa mahali ulitoka na mahali unaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Utajua kujipanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Utajua vile utatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Utajua vile utaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpata Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Utajua mahali unaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukimpata Yesu, Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpata Kristo. Kwa hivyo wacha tuangalie neno la Bwana. Wacha tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha John. Nafikiria ni maandiko ambayo tunasomewa kila wakati sana. Nimehubiriwa na ni kuonyesha hasara ambayo inapata mtu akimkataa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hasara ambayo inampata mtu akimkataa Yesu. Hasara ambayo inapata mtu akikataa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tusome kitabu cha Yohana mlango wa 21 pale. Tuone vile neno la Bwana inatuambia. Kitabu cha Yohana. I think wacha tu sababu hakuna Biblia nyingine, wacha tu tutumie tu hii.
Ingine ndio hii.
Oh, iko.
Yeah.
Acha tu tutumie hii. Kitabu cha Yohana. Okay, Yohana tuanzie hapo mstari wa 21, hapo tuanzie moja. Tusikie vile na Mungu, vile Mungu ananena na mioyo yetu usiku wa leo. John chapter 21 verse 1. Tusikie vile Biblia inatuambia. Ukipata tusomee.
Kitabu cha Yohana 21 mstari wake wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi.
Aje.
Chapter 2 verse 2, sorry. Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli
Pacha. Nathanieli.
Kana ya Galilaya
Wa Kana ya Galilaya
na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake waliokuwapo pamoja.
na wana wa Zebedayo
Mstari wa 3. Simoni Petro alimwambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Hebu pika pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hebu pika pale kwanza. Okay, hebu tuangalie neno la Bwana. Biblia inatuambia vizuri. Yesu alijidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini Yesu alijidhihirisha?
Haleluya. Number one, kwa nini Yesu alijidhihirisha? Inasemekana Yesu alijidhihirisha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukisikia jambo ikisema tena, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena imewahi kuwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Imewahi kuwa mara ya kwanza na hii ni mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Yesu amewahi jidhihirisha tena kwa Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati wa kwanza akimuita, amewahi kuja kwake mara ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo wakati alikuja kwake, Petro alikuwa anafanya kazi ile ile amerudia. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Lakini ndio Yesu ampate. Biblia inasema vizuri, usiku ule waliokuwa wakivua samaki, Bwana Yesu apewe sifa. Usiku huo walikesha bila kupata chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akajua, ama Mungu akajua. Alipojua hayo, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia vizuri, Yesu akavuka ng'ambo na akaona chombo, yaani chombo ambacho kimewekwa kando. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia vizuri, wakati aliona kile chombo, nayo chombo kilikuwa cha Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja akamwambia Petro, songesha chombo chako kando kidogo, niweze kufanya nini? Niweze kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inatuambia vizuri, maana Mungu alijua moyo wa Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alijua moyo wa Petro. Hata kama Petro alikuwa mwenye dhambi, lakini Mungu alijua moyo wa Petro kwamba utamtii. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama Petro alikuwa mwenye dhambi. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alijua vizuri. Alijua moyo wa Petro ya kwamba moyo wa Petro utamkubali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akavuka mbali, akaacha ule mkutano ulikuwa fanya nini? Ulikuwa umemsonga. Bwana Yesu apewe sifa. Akavuka akaenda akaona Petro, akamwambia unajua nini? Wewe songesha hii chombo chako niingie ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Nifanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petro akakubali. Maandiko inatuambia kwamba Yesu alipokalia kila chombo, Bwana Yesu apewe sifa, akafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Yesu alipokalia kile chombo akafanya kazi ya Mungu, akahubiri. Maandiko inatuambia kwamba alipohubiri watu wakaja wakaponywa, wale ambao walikuwa na magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa yakafanya nini? Yakaponywa. Yote wakaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwa na mapepo na kila udhaifu wakaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambia kwamba Yesu alipomaliza mambo yale, Biblia inatuambia kwamba akaambia Petro, rudisha tena chombo chako katika bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia Petro, haleluya. Petro akamwambia Yesu, Bwana, tulifanya kazi ya kuchosha usiku mzima, lakini hatukupata chochote. Lakini wacha nikwambie Kioko, Petro akaambia Yesu, lakini sababu ya neno lako, wacha nifanye nini? Wacha nifanye hivyo. Yesu akamwambia kwamba ukirudisha, rudisha mahali kuna maji mingi ama kilindini. Bwana Yesu apewe sifa. Rudisha mahali kilindini. Nataka nikwambie usiku wa leo, Bwana Yesu apewe sifa. Nataka neno la Mungu lina